Maonyesho haya basi yatumike kama jukwaa la kuimarisha mitandao ya kibiashara kati ya wadau wa tasnia ya madini ndani na nje ya nchi. Na kuna mzungumzaji alitangulia kusema kwamba hamna wachimbaji wakubwa. Kupitia makongamano kama haya na maonesho, wachimbaji wakubwa watakuja, na sisi kama wizara tutaendelea kuwatangaza na kuwatafutia wachimbaji wakubwa. Ndugu washiriki, kwa kuwa takwimu nyingi zimeshawasilishwa juu ya maendeleo makubwa yaliyopatikana kupitia sekta hii ya madini mkoani Mbeya, itoshe tu mimi kusema kwamba mkoa huu umebarikiwa sana kwa kuwa na aina mbalimbali ya madini kama yalivyotamkwa kwenye taarifa ya afisa mkazi wa madini hapa na kwenye hotuba ya mkuu wa mkoa. Na ndio maana katika mkoa huu tumegawa mkoa mara mbili, tukawa na mikoa miwili ya kimadini. Sisi huwa tuna utaratibu wa kutenga mkoa wa kimadini katika eneo ambalo sio mkoa. Kwa hiyo Chunya kwa lugha ya sekta yetu ya madini ni mkoa wetu wa kimadini, na Mbeya kama mkoa ni moja ya mikoa yetu ya madini. Kwa hiyo tunajivunia sana na kupongeza juhudi zinazoendelea kufanywa kuimarisha sekta hii katika mikoa yote hii miwili. Ndugu washiriki, michango au mchango wa sekta ya madini umekuwa ukiimarika mwaka hadi mwaka kitaifa. Maana yake mmeshasikia kimkoa mmepiga hatua kiasi gani kutoka kuchangia kilo 25 tu kwa mwezi mpaka kilo 300 karibu na 50, na pato linalotokana na madini kupanda kutoka shilingi milioni 20 mpaka shilingi bilioni 30 kwa mwaka. Wizara sasa kama wizara kama taifa tumeendelea kukua, tumeendelea kuimarika. Tokea mwaka 2017 wizara hii ilipoanzishwa, wakati huo ikianzishwa, mchango wa sekta hii kwenye pato la taifa ilikuwa ni asilimia 4.4 tu. Lakini mpaka kufikia mwaka jana mchango wa sekta umefikia asilimia 7.2. Na kufikia robo ya tatu ya mwaka huu hii ambayo tupo sasa hivi, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa imefikia asilimia 9.7, na hii ni pungufu tu ya 0.3 kufikia asilimia 10 ambayo ndilo lilikuwa lengo letu kufikia mwaka wa 2025 kama ilani ya Chama cha Mapinduzi kilichotuelekeza. Dhamira yetu ni kuvuka lengo na kuendelea kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba sekta hii ni muhimu, na hivyo tujitokeze kuendelea kujiunga na sekta hii kwa sababu fursa za uwekezaji ziko nyingi na za kutosha, na tuna kila sababu ya kujihusisha nayo kwa sababu ndio mkakati wa kidunia sasa hivi. Na kuna madini mengine yanaanza kuvumbuliwa, yanaitwa madini ya kimkakati ambayo tunayo kwa wingi hapa Tanzania, na fursa hizo zinapozidi kufunguka tutaona kwamba madini katika nchi yetu yanaweza yakaongoza katika vyanzo vikuu vya mapato ya taifa hapa nchini, kwa fedha za kigeni na kwa fedha za ndani. Ndugu zangu, sekta hii pia imekuwa ni chimbuko la ajira nchini. Hadi sasa takriban watu wapatao milioni 8 wanapata ajira yao kupitia sekta ya madini kwa njia ya uchimbaji au ufanyaji wa biashara au utoaji wa huduma katika sekta yetu. Kwa hiyo hizi ni juhudi za kipekee tunazoweza kuweka katika kuhakikisha kwamba tunapeleka sekta hii pale ambapo mama anataka iende, kwa maana maono yake ni kuendelea kufanya mapinduzi makubwa katika uendelezaji wa sekta hii, ile hiyo moja ya mihimili mikubwa ya uchumi wa nchi yetu. Na nitumie jukwaa hili kutoa wito na kuagiza kwamba watoroshaji wa madini, acheni utoroshaji wa madini. Hamna sababu. Masoko yapo, bei elekezi na za kimataifa zipo, na kutorosha madini ni dalili ya kupoteza uzalendo. Uzalendo wa Mtanzania ni pale anapojali maslahi ya nchi yake. Na mzalendo wa kweli ni yule ambaye analipa kodi ili nchi yake ipate rasilimali fedha ya kuendeleza miundombinu mingine ya maendeleo ya kijamii. Haya maendeleo yote ambayo mbunge amewatajia kupitia salamu zake ni maendeleo ambayo yanapatikana baada ya ninyi kulipia kodi. Kwa hiyo nitoe wito, biashara ya utoroshaji madini ikome, na serikali iko macho kuendelea kushughulika na ninyi ambao Hamtaki kuwa wazalendo wa kweli na mnaendelea kuchepusha madini wakati tumewawekea mpaka na masoko na mazingira ya rafiki, na taasisi zote hizi zimekuja hapa ili kuwaunga mkono. Ndugu washiriki, Tanzania ni mwanachama pia wa asasi ya kimataifa ya uhamasishaji, uwazi na uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Taasisi hiyo inaitwa TEITI au the Extractive Industries Transparency Initiative, ambayo ni taasisi chini ya Wizara ya Madini inayohakikisha kwamba mapato yanayotokana na rasilimali madini, mafuta na gesi asilia yanahakikiwa na kutumika kwa manufaa ya wananchi wote. Aidha, TEITI ina jukumu la kuhakikisha kampuni zinazofanya shughuli za utafutaji, uchimbaji wa madini au mafuta au gesi asilia zinaweka wazi kwa umma taarifa na shughuli zao kulingana na sheria yake ya mwaka 2015 ili Watanzania wajue kwamba rasilimali yao madini inawanufaishaje. Kwa hiyo ni taasisi muhimu ambayo iko chini ya wizara, ambayo nayo pia tuna kila sababu ya kujivunia kuwa nayo, na kila mahali tuendapo tunapenda kuwapigia upatu wajulikane. Nikihitimisha hotuba yangu, ndugu zangu, nitumie basi fursa hii kusema kwamba ninawashukuru nyote sana mliokuja kwenye maonesho na kongamano hili ambalo imani yangu kwa kiwango kikubwa litakidhi matarajio ya wadau mbalimbali walioshiriki na ambao wataweza kuona kupitia mitandao mbalimbali ambayo ninaamini itasambaza habari hizi. Nawashukuru sana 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 wale mliochangia kwa hali na mali kufanikisha maonesho haya na kongamano ambalo litaendelea tarehe 17. Na baada ya kusema hayo, ndugu zangu, basi natamka rasmi kuwa maonesho haya na kongamano lake ambalo litafanyika tarehe 17 mjini Mbeya la madini wilayani Chunya katika mkoa huu wa Mbeya leo tarehe 15 mwezi wa 3 2023 nimefungua rasmi.